Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini na matumaini yetu kwamba afya yako ni njema hapo ulipo mbele ya luninga yako kitutazama kwa uzuri kupitia kingamuzi cha Azam namba 470. Lakini tambua pia mtandaoni kule YouTube tunapatikana kutumia Tumaini_TV. Andika lakini na subscribe na unaweza kututazama kwa uzuri kabisa bila shaka yoyote ile. Mtazamaji mpendwa, ni kipindi Tumaini 33, jarife la Tumaini TV likitweka hadi kilindini kukupatia yale yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyatekeleza wakati wake, lakini baadaye akiwaachia mitume wake na mitume nao wakawaachia mahalifa wao, na mpaka leo hii kadiri ambavyo tunaendelea na mapokeo ya kanisa pamoja na mambo mbalimbali ya kiimani na tukichochomelea utakatifu. Pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Mhm.
Kipindi kilinoga kipindi kilichopita.
Oho. Sana, sana.
Asante sana Padre Innocent. Bila shaka anatutazama wakati
Yeah.
yeah. Na ulikuwa ni ufunguo kuelekea leo ambapo tutakuwa tunaendelea kuzungumza kuhusiana na mwezi huu mahususi wa kuwakumbuka waamini marehemu wote.
Mhm.
Basi tuanze kwa sala na baada ya hapo tuweze kuendelea na kipindi chetu. Karibu sana Dr.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Aha.
Ndiyo.
Ah.
Habari ya weekend bila shaka, na kwako mtazamaji bila shaka pia kwa weekend nzuri sana.
Yes. Safi. Yeah. Mhm. Mhm.
Ndiyo.
Yeah. Tupo Novemba.
Po Novemba.
Tupo Novemba. Kanisa limeweka kipindi maalum cha kuombea roho za marehemu walioko toharani.
Kabisa, kabisa.
Tunakushukuru Padri Innocent Nzaro. Wiki iliyopita tulikuwa pamoja nawe. Tulimwomba yeye alifunga
Ya
mazungumzo kuhusu sakramenti ya kitubio.
na Mtakatifu Faustina
Oh yes, ehe, na yeye akaongea kwa mapana zaidi.
kwa mtazamo wa kanisa
Yes, ehe. Alafu padri akaongea tena, tumesherehekea tarehe 1 sikukuu ya watakatifu.
ya watakatifu wote.
Alielezea vizuri sana.
Ya.
Pia nikamwambia Father, ile ilikuwa tarehe 3, tarehe 3 Novemba.
Ndio, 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 ndio.
Nikamwambia Father, leo tunaanza roho za marehemu walioko toharani.
Sasa sasa
Kwa hiyo alianza yeye. Nikamwambia Jumapili inayofuata mimi nitaendelea.
tutaendelea. Okay.
Yes, nitaendelea lakini kwa Mtakatifu Maria Faustina, jinsi anavyotuambia kama alivyokuwa anaonyeshwa na anaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam, tumerudi kwenye diary.
Tumerudi kwenye diary.
Okay.
Lakini pia Padri Nzaro hakumaliza.
Yeah. Okay. Sasa
Hakumaliza kanisa linasema nini kuhusu kuwaombea roho za marehemu walioko toharani.
marehemu. Okay, sawa sawa.
Hakumaliza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimemuomba tutakuwa naye tena.
Sawa sawa. Hapana shaka itakuwa nzuri.
Yes, tutafunga naye tena mwezi huu Novemba ili amalize yale aliyoandaa kwa ajili ya kipindi hiki.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Asante sana mama.
Yeah. Karibu Father, na watu wanakutaka.
Watu neno wana kiu. Ya, wana kiu ya hii.
Ehe, tunashukuru kwa utayari wako, tunakushukuru pia kwa safari ndefu kutoka huko unakotoka kuja mpaka hapa.
Ya.
Mungu akubariki na karibu tena kama ulivyotuahidi.
Tumwambie mtazamaji kwamba ni kiu na ni hitaji, lakini pia tumshukuru pia mtazamaji, wanatutia moyo sana, ndio maana tunahangaika na sisi kutafuta vionjo mbalimbali na maji ya
Yes. Yes. Ehe. Ehe. Eh. Asante.
kutibu kiu.
Asante.
Sio maji haya lakini maji ya neno.
Eh.
Ndio maana tunafikiria mapadri yani.
Yeah.
Na iko siku pia Tutakuwa na askofu hapa, pana shaka yote ile, inakuja taratibu.
Yes. Yes. Yeah.
Tuendelee.
Yes, asante brother.
Ndio.
Asante kaka Gau. Leo tunaendelea Mtakatifu Maria Faustina anatuambia nini kuhusu roho za marehemu walioko toharani?
Yeah.
Yeye alipewa neema na Mungu ya kuongea na roho zilizoko toharani na kuongea na watu wanaokufa.
Ndio.
Mungu alimpa neema hiyo. Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina alipewa ruhusa na Bwana Yesu ayaandike yote.
Sasa.
Ili sisi na vizazi na vizazi tuyajue haya na sisi tufuate haya, yaani kuombea roho za marehemu walioko toharani.
Ndio.
Tunaanza na tokeo la kwanza. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, leo nilitembea kwenye bustani nikiwa nasali rozari ya huruma ya Mungu. Bustani ya anavyosema bustani ni sehemu ya makaburi.
Ah, okay.
Sehemu ya makaburi pia wameweka na bustani.
Sasa.
Sawa?
Na makaburi yetu ingawa sisi hatupambi vizuri sana kama wenzetu. Wenzetu wanajua kupamba makaburi.
Makaburi, Kwa anasema leo nilikuwa natembea sehemu ya bustani yalipo makaburi. Na wao pia panakuwa na kageti.
Ya, shamba la Mungu.
Kwa utaka kuingia kule kuna kageti ambako unafungua ndo unaingia eneo la makaburi ambapo na kuna bustani huko.
Ndio. Ni nyumba zile.
Kwa Maria Faustina anasema alienda pale huku anasali rozari ya huruma ya Mungu, na anasema nilifungua lango dogo na nikaingia pale kwenda kusali. Maria Faustina anasema alivyomaliza kusali ile rozari akauliza, mmefurahi sana au hamjafurahi?
Okay.
Anawauliza wale waliolala pale chini. Maria Faustina anasema nikasikia maneno yanatoka pale kwenye makaburi. Yale maneno yalisema, tuna furaha kwa kipimo kwamba umetimiza mapenzi ya Mungu.
Okay.
Sawa?
Marehemu wanajibu.
Wanajibu. Maria Faustina anasema kisha kikatawala kimya kama hapo awali. Maria Faustina anasema nilijitathmini na kutafakari kuonyesha kwa muda mrefu jinsi tunavyotakiwa kutimiza mapenzi ya Mungu na jinsi ninavyofaidika kutokana na muda ambao Mungu amenipatia. Kumbe unakumbuka hata sisi tunaambiwa, mafundisho yanatuambia tunapopita kwenye makaburi tusali.
Yeah. Sio unapita tu.
Yes, tusali.
Yeah.
Hata roho za marehemu mpate rehema kwa Mungu, mpumzike kwa amani.
Pumzike kwa amani.
Usipite makaburini kama unapita kwenye nyumba tu za watu wanaoishi duniani. Hapana. Tukipita makaburini pale pana roho haifi. Ni miili tu ambayo imelazwa pale, lakini roho zi hai. Sasa yuko hai wapi? La mbinguni au toharani. Kwa hiyo tunatakiwa kusema neno. Maria Faustina hapa yeye aliamua kuwauliza kabisa, lakini aliingia mule ndani akiwa anasali rozari ya huruma kwa nia ya kuwaombea marehemu waliolazwa pale. Anasema alivyomaliza kusali akauliza, mmefurahi sana au hamjafurahi? Anasema akasikia sauti zinatoka kwenye makaburi, wanamwambia tuna furaha kwa kipimo kwamba umeweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa kumbe tukiombea roho za marehemu waliokuwa toharani tunatimiza mapenzi ya Mungu. Na tukiwaombea roho waliokufa, waliofariki, tunatimiza mapenzi ya Mungu. Hapa Maria Faustina amesali rozari mbele yao, akawauliza, lakini hajajua nani na nani yuko mbinguni au nani na nani yuko toharani. Lakini anajibiwa tuna furaha kwa kipimo kwamba umetimiza mapenzi ya Mungu. Kwa umeona wale wako hai, roho zao ziko hai, wanajua sisi kama tunatimiza mapenzi ya Mungu au hatutimizi mapenzi ya Mungu.
Au hatutimizi. Yeah.
Hapa wanamshukuru Sister Maria Faustina kwamba umetimiza mapenzi ya Mungu. Kumbe basi na sisi tutimize mapenzi ya Mungu kuwaombea ndugu ambao wameshatutangulia.
Ndio. Na nikitembelea Peramio, nini Abasia pale Peramio, Kwenye yale makaburi ambako pia alizikwa mtumishi wa Mungu Bernadeta, sister, kabla hajahamisha kupeleka katedrali pale kwenye lango la kuingilia makaburini wameweka bango pale, sisi tulikuwa kama ninyi na nyinyi mtakuwa kama sisi.
Mbawala, Benedetta Mbawala, Mama. Oh. Aise?
Kwa hiyo kumbe ni wajibu kwa sababu siku moja na wewe pia kuna watu watakuja kutembelea makaburini, na usipotembelewa pengine utakuwa huna furaha.
Ni wajibu. Yes. Yes.
Jibu lake ni kwamba wasipotembelewa kama alivyofanya Faustina wanahuzunika.
Ehe, si hapa aliwauliza mmefurahi au hamjafurahi? Wao walichojibu, tuna furaha kwa kipimo kwamba umeweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Kutimiza mapenzi ya Mungu kuwatembelea, na kutimiza mapenzi ya Mungu ukiwatembelea lazima utasali, lazima utawaombea.
Ndio.
Kwa tutimize mapenzi ya Mungu kuwaombea roho za marehemu waliotutangulia. Ehe. Kwa hiyo huo ni wajibu wetu sisi ambao bado tunaishi hapa duniani.
Sema wajibu na haki.
Wajibu na haki. Mungu ni mwenye haki.
Asante sana.
Tuendelee tokeo lingine.
Tunaendelea.
Yes. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, wakati fulani nilipopita kanisani kwa dakika chache kwa ajili ya kumwabudu Yesu aliyewekwa ndani ya tabernacle. Anasema, na nilikuwa naiombea roho fulani na nikatambua kuwa Mungu hakubali maombi yetu mara zote kwa ajili ya roho tunazoziombea akilini, ila anazielekeza sala hizo kwa roho nyingine, ijapokuwa sisi hatujaiombea hiyo roho nyingine, lakini Mungu kwa ile sala anaokoa roho nyingine. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, yaani Mtakatifu Maria Faustina anasema alipita kanisani kwa muda mfupi kumwabudu Yesu aliyewekwa tabernacle, akiwa na nia ya kuombea roho ya mtu fulani ambaye alishafariki.
Okay.
Maria Faustina anasema akagundua kuwa mara nyingine Mungu hakubali maombi yetu mara zote kwa ajili ya roho zile ambazo tumemwekea nia, ambazo ziko akilini mwetu tumemwekea nia, ila anaelekeza sala zetu kwa roho zingine
Ambazo zimesahaulika.
Maria Faustina anasema ijapokuwa hatuziokoi roho tulizodhamiria toharani, na sala zetu huwa hazipotei bure.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikawa nasema mimi namwombea mamangu.
Ndio.
Aha. Lakini mimi sijui kama bado yuko toharani au alishaenda mbinguni. Hayo ni mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Sasa kama hayuko toharani, ile sala inaenda wapi? Zinaenda kwa roho zingine.
Okay.
Hapa Faustina alienda kumwombea mtu mwingine, lakini Mungu alichofanya, ile sala na Faustina aligundua zikaenda kwa watu wengine, sio kwa wale, sio kwa yule aliyekuwa anamuombea, aliyemdhamiria.
Aliyedhamiria, okay.
Kwa ndo Maria Faustina anasema wakati mwingine sala tunazowatolea roho za marehemu ambao ambao wako akilini mwetu au tunawaandikia majina, anasema tunaweza tusiwaokoe wao, Mungu akapeleka neema hii kuwaokoa watu wengine. Na Maria Faustina anamalizia, sala zetu hazipotei.
Okay. Okay.
Na wakati fulani Maria Faustina aliambiwa afanye matendo ya huruma kwa ajili ya roho za marehemu toharani, asali novena ya huruma ya Mungu au rozari ya huruma ya Mungu kwa ajili ya roho za marehemu waliokuwa toharani, afunge kwa ajili ya roho za marehemu walioko toharani. Yaani tufanye mengi kwa ajili ya roho za marehemu waliokuwa toharani. Na tunavyoweka nia ya mtu fulani, Maria Faustina hapa akaonyeshwa kwamba inawezekana mimi ninayemwombea labda alishaingia mbinguni. Maria Faustina anasema sala zetu hazipotei bure. Hata matendo yetu mema na ya huruma tunayowaombea roho za marehemu toharani, labda tunaweka nia ya majina au yule mtu ambaye yuko moyoni mwangu nimembeba namwombea fulani, lakini kumbe Mungu anapeleka zinakuwa msaada kwa roho zingine. Kwa hiyo hapa Maria Faustina anasema sala zetu hazipotei bure, Nia zetu kwa ajili ya roho za marehemu waliokuwepo toharani hazipotei bure. Matendo yetu ya huruma ambayo tunatoa kwa nia ya roho za marehemu waliokuwepo toharani hazipotei bure. Kwa hiyo tutimize mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Kwa kanisa linavyotuelekeza kushiriki ibada mbalimbali na sala kwa vipindi vilivyotengwa kwa mwaka mzima, manake tukitekeleza tunakuwa na tunawaokoa wengi.
Yes.
Lakini pia kuna mmoja wazee mmoja miaka ya nyuma hivi aliniambia, ikiwa bado kijana mdogo, kaambia sali sana sasa, kwa sababu hizo sala kuna wakati utashindwa kuzisali, zitakusaidia, ni kama akiba, hazina unaweka
Hazina. Tumeambiwa tuweke hazina. Moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo.
na ndipo hazina yako ilipo. Kwa unaposali kumbe kwa bidii pia zile sala kuna siku utashindwa hata kusema, hata ukiulizwa hivi kusema amina huwezi kunyanyua hata mdomo. Kuna inakusaidia, hazina inazungumza.
Hazina yako. Kwa hiyo tutimize mapenzi ya Mungu kama marehemu walivyomwambia Mtakatifu Maria Faustina, tutimize mapenzi ya Mungu. Huo ndo upendo na huruma ya Mungu ipo duniani mpaka kwa roho walioko toharani.
Sawa sawa.
Tunakuja kusali novena siku ya 8 kuombea roho za marehemu waliokopo toharani. Kwa hiyo huruma ipo kwa hapa duniani tunaoishi duniani mpaka roho waliokopo toharani. Sawa? Na kwamba hii Novemba kuombea, kanisa limeweka kipindi kwa ajili ya roho za marehemu toharani, kwamba Novemba ikipita kwa hiyo ndo basi. Hapana. Tujipe mazoezi na tujifunze maisha yetu yote, tuombee roho za marehemu waliokuwepo toharani. Tusisubiri Novemba tu. Sawa, kanisa limeweka kipindi hiki, lakini mimi kama mtoto wa Mungu ambaye natakiwa niwe na upendo, nikiwa na upendo kwako ninayekuona ukitoka duniani, kwa hiyo tumemalizana? Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo tusisubiri Novemba tu, kipindi chote cha mwaka tuwakumbuke kwa njia ya nia za misa, kuwatolea nia za misa, kufanya matendo ya huruma kwa ajili ya roho za toharani, kusali novena, rozari na kufanya lolote kwa ajili ya nia za watu waliotutangulia, roho za marehemu waliokuwepo toharani.
Okay.
Marehemu amesemaje? Tutatimiza na tunatimiza mapenzi ya Mungu kwa kuwaombea wao.
Hivi inakuwaje siku ukiingia kule huko tunakotarajia, tunakotamani kwenda mbinguni, afu kakuta kuna kundi la watu linakupokea na kuambia zile sala zako na sisi ndo zilituleta huko.
Hey.
Unapata marafiki kule.
Yes, yes, yes.
Eh? Kumbe tunahitaji kusali kwa bidii sana.
Tunahitaji kuwaombea.
Ya.
Tunahitaji kuwaombea. Tuendelee Kagao.
Tuendelee.
Mtakatifu Maria Faustina anatuelezea. Anasema niliumwa. Maria Faustina aliumwa na mama mpendwa, mama mkuu alimtuma kwenda Skolmo.
Ndio.
Hii Skolmo alienda pamoja na masista wengine wawili kwa ajili ya mapumziko.
Okay.
Hii Skolmo si mbali kutoka Warsaw, ni sehemu ambayo ipo karibu na Warsaw huko Poland.
Okay.
Anasema ilikuwa ni wakati huo, wakati yuko kwenye kipindi cha mapumziko anaumwa. Anasema aliamua kumuuliza Bwana Yesu, mimi najiombea, nani mwingine nimwombee? Labda wagonjwa ambao wanaumwa na mimi ninaumwa. Maria Faustina anatuambia akasikia sauti ya Bwana Yesu inamwambia kwamba usiku unaofuata nitakwambia nani unayetakiwa kumwombea. Sawa? Lakini Maria Faustina yeye alidedicate kwamba labda wagonjwa, kwa vile amepewa siku mbili za mapumziko za ugonjwa. Kwa akaamua tu kumuuliza Bwana Yesu, nani natakiwa kumwombea mwingine? Kwa hiyo Bwana akamwambia usiku unaofuata nitakuonyesha nani unayetakiwa kumwombea.
Okay.
Maria Faustina anasema usiku unaofuata anatuambia nilimwona malaika wangu mlinzi. Na malaika mlinzi akaniagiza nifuate. Maria Faustina anasema nilimfuata na kitambo kidogo tulikuwa kwenye sehemu yenye ukungu mkubwa na uliojaa moto. Maria Faustina anasema sehemu ambayo ilikuwa na kundi kubwa La roho zinazoteseka. Zilikuwa zikisali kwa bidii, lakini bila mafanikio yoyote. Ila tu kwamba sisi tunaweza kusaidia zile roho. Maria Faustina anasema ndimi za moto zilikuwa zikiwachoma, ila mimi hazikunigusa hata kidogo. Na Maria Faustina alikuwa pale pale kwenye ile gereza la mateso. Maria Faustina anasema malaika wangu mlinzi hakuniacha, alikuwa pembeni yangu. Anasema nilipewa ruhusa ya kuongea na hizi roho, na niliwauliza hawa roho zilizokuwa zinateseka, mateso yao makubwa yalikuwa ni nini? Maria Faustina anatuambia walinijibu wote kwa wakati mmoja, mateso yetu makubwa yalikuwa ni kumkosa Mungu, na tulikuwa tunamtamani sana Mungu. Hilo ndo teso kubwa la kwanza kwa roho za marehemu walioko toharani. Maria Faustina anatuambia nilimwona Mama Bikira Maria ameshuka toharani kuja kuzifariji roho zilizoko toharani. Roho zote waliokuwepo toharani walimuita mama nyota ya bahari. Ehe. Maria Faustina anaendelea kutuambia Mama Bikira Maria alishuka kuzifariji roho na kubeba roho zinazoombewa duniani. Ehe. Anaendelea kutuambia nilitaka kuongea nao zaidi, lakini malaika wangu mlinzi alinipungia mkono kuniashiria tuondoke. Maria Faustina anasema tuliondoka kwenye gereza hili la mateso, na tulivyotoka nikasikia sauti ya Bwana Yesu ikiniambia, huruma yangu haihitaji haya, lakini haki inahitaji. Maria Faustina anasema tangu wakati huu nipo katika ushirika wa karibu na roho zinazoteseka toharani.
Kwa hiyo kwa ajili ya haki, kama tuna mapungufu tutapitia huko, si ndio?
Kule ni utakaso.
Kwa ajili ya haki ya Mungu. Lakini huruma ya Mungu yenyewe inatamani sisi twende mbinguni moja kwa moja.
Haihitaji. Yes, yes.
Okay.
Umeona Maria Faustina anaelezea kulivyo.
Yeah.
Anapaelezea, anasema ni sehemu kubwa sana yenye ukungu uliojaa moto.
Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio na asikie.
Mwenye masikio.
Ehe.
Yeye Maria Faustina, Bwana si alimwambia nitakuonyesha usiku unaofuata nani unayetakiwa kumwombea. Usiku unaofuata Maria Faustina anasema nikamwona malaika wangu mlinzi akanipa ishara ya nimfuate. Anasema wakati namfuata malaika wangu mlinzi, mara kitambo kidogo tukaingia sehemu iliyojaa ukungu na moto mkubwa, akawaona roho wanaoteseka. Maria Faustina anasema walikuwa wanasali kwa bidii, lakini sala zote hazikuwasaidia, bali sisi tuliokuwa duniani ndio tunaweza kuwaombea wakatoka pale kwenye mateso. Maria Faustina anatuambia akapewa ruhusa ya kuongea nao. Anasema nikawauliza, teso lenu ni lipi? Nyuma kidogo anasema ule moto yeye haukumgusa, na alikuwepo pale pale kwenye lile gereza la mateso ya toharani, lakini yeye moto haukumgusa, na anasema daima malaika wangu mlinzi alikuwa yupo pembeni yangu.
Ndio.
Maria Faustina anasema nikawauliza, teso lenu kubwa ni lipi? Wakajibu wote kwa wakati mmoja, ni kumkosa Mungu. Kwa hiyo wana kiu kubwa ya kuwa mbele ya uso wa Mungu. Maria Faustina anasema mara nikamwona mama wa Mungu ameshuka pale toharani. Anasema roho wote waliokuwepo pale toharani wakamwita nyota ya bahari. Anasema akashuhudia mama anaondoka na roho za watu wengi waliokuwepo toharani, lakini wote ambao wanaombewa hapa duniani.
Tuzidishe sala, mama awachukue wote.
Yes. Ehe. Maria Faustina anatuambia mara malaika wake akamwonyesha ishara waondoke.
Wakaondoka hapo toharani. Anasema tulivyoondoka kwenye gereza hili la mateso, nikasikia sauti ya Bwana Yesu ikiniambia, huruma yangu haihitaji haya, lakini haki yangu inahitaji.
Okay.
Maria Faustina anamalizia anasema, tangu wakati huu nipo katika ushirika wa karibu na roho zinazoteseka toharani. Yuko katika ushirika wa karibu kwa maana ipi? Kwamba yeye amejiunganisha nao kwa kuwaombea tu. Na mwanzoni si Bwana Yesu alimwambia usiku unaofuata nitakuonyesha nani unayetakiwa kumwombea. Kwa hiyo mwishoni anamalizia, nimejiunganisha ushirika wangu, nimejiunganisha na roho wanaoteseka toharani kwa kuwaombea. Kwa sababu kwanza ameona mateso wanayoteseka, anasema ni sehemu iliyojaa moshi na moto mkubwa, na wanatoa sala nyingi bila mafanikio yoyote, bali sisi tulikopo duniani ndio tunaweza kuwaombea wakatoka toharani. Kama Maria Faustina kaonyeshwa na akamwona mama wa Mungu akishuka kwenda kuwaokoa roho na kuwaingiza mbinguni, na anasikia sauti ya Bwana Yesu inamwambia huruma yangu haihitaji haya, bali haki inahitaji haya. Kwa hiyo message kwetu, tuombee sana roho za marehemu walioko toharani.
Kwetu.
Huruma ya Mungu hahitaji hayo yalikuwepo toharani, bali tunapita toharani kwa haki ya Mungu.
Kanisa linavyoweka haya mbele yetu, maana yake si kwa bahati mbaya. Kuna kila sababu ya kila mmoja kufanya jitihada. Faustina na Ekaristi, Faustina na kitubio, Faustina hivi, yote anatuweka sawa.
Na roho toharani. Yeah.
Yeah. Na mtazamaji mpendwa, ni Tumaini 33 ndani ya Tumaini TV. Ipe nafsi yako tumaini, na bila shaka uko nasi tunasema asante kwa kuchagua Tumaini TV kuwa televisheni yako ya kutazama. Utafurahi, utapata burudani, lakini pia utapata amani, na hatima ya yote kama ukizingatia pia haya yanayoelekezwa yanayoelezwa kutoka diary ya Mtakatifu Faustina, maana yake tutairithi mbingu.
Oh yes.
Basi tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Tuko katika jimbo Katoliki la Morogoro. Safari inaanzia hapa na nimekutana na baba askofu wa jimbo hili Mhashamu Lazarus Msimbe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, ndio. Tazama mandhari ya kupendeza, tazama miti mizuri, tazama majabali haya katika mto Tangeni ambao unabubujika kutoka milimani, uliotunzwa vizuri na wakazi wa eneo hili.
Karibu sana jimboni Morogoro. Mimi sio fundi ila siku ya kwanza nilipokuja kuangalia ukarabati wa kanisa kuu, fundi mkuu aliniambia kila utakapokuja sasa utavaa na hiyo reflector coat na kofia kwa ajili ya usalama.
Lakini kwa majimboni pia mjiandae. Nambari yetu ya kuwasiliana nasi ni 0762 08 0084, 0762 08 0084.
Kipindi Laudato Si, Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Naam, tumerejea mtazamaji wa Tumaini 33 ya Tumaini TV na tunaendelea kusonga mbele. Ya, imenifariji sana ile.
Imekufariji? Wow.
Ya. Tulioguswa ambao tuna marehemu, wanafamilia, ndugu, nadhani hili la kulielewa sana.
Ya, sana. Sana.
Lakini kumbe tunaposali kwa bidii, sala zetu pia zinawaokoa wengine ambao hata sisi hatuwafahamu.
Hata hatuwajui. Tutawajua tukifika.
Jambo jema sana ile.
Maria Faustina amesema sala zetu hazipotei.
Samaria. Ya.
Hazipotei.
Safi sana.
Kwa hiyo ninayemwombea hata kama hayupo toharani, zile sala au matendo ya huruma kwa ajili ya roho za marehemu zinawafaa wengine.
Ndio. Mungu anazielekeza huko.
Yes.
Anasema hii aliombewa fulani, lakini kwa sababu ameshasogea sogea kwenye neema, basi kuna wengine ambao
Yeah.
Mungu ana upendeleo.
Twende tokeo lingine Kagao.
Ndio.
Yes. Maria Faustina anatuelezea mwishoni mwa upostulanti wakuu wangu Mama Leonard na Mama Jane walinituma huko Krakow. Maria Faustina anasema furaha isiyowazika ilitawala rohoni mwangu, na nilipofika huko Krakow, Sister Henry alikuwa anakufa. Siku chache baadaye alikuja kwangu katika roho baada ya kifo chake. Anasema na aliniambia niende kwa mama mlezi wa wanovisi Sister Margaret, nimwambie amwombe muungamishi wake Padri Rose Pond kutolea misa moja kwa ajili yake yule sister aliyefariki na sala tatu za mishale. Maria Faustina anatuambia mwanzoni nilikubali, lakini siku iliyofuata niliamua nisingeweza kwenda kwa mama mlezi kwa sababu sikuwa na uhakika kwamba hii ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni ndoto. Maria Faustina anasema kwa hiyo sikwenda. Anasema usiku uliofuata kitu kile kile kilijirudia tena tena, ilikuwa ni kwa dhahiri zaidi. Anatuambia sikuwa na shaka tena, na hata hivyo asubuhi niliamua kuto kumwambia tena mama mlezi kuhusu hili jambo. Anasema isipokuwa nilimuona Sister Henry wakati wa mchana. Alimuona yule sister marehemu wakati wa mchana. Mara moja nilikutana naye bila kutarajia kwenye ushorobo. Ushorobo ni kwenye koldo. Anasema na alinilaumu kwa kuwa sikwenda mara moja kusema alichoniagiza. Marehemu huyo. Anasema nilijawa na wasiwasi mwingi sana rohoni mwangu, na hivyo nilikwenda mara moja kwa mama mlezi kumwambia kila kitu kilichotokea kwangu. Maria Faustina anasema mama mlezi alijibu kwamba atashughulikia jambo hilo mara moja. Maria Faustina anasema mara moja amani ilitawala rohoni mwangu, na siku ya tatu huyu sista alikuja kwangu akaniambia, Sister Maria Faustina, Mungu akulipe.
Okay. Marehemu. Kumbe inawezekana marehemu pia wakawa wanatujia kuongea na sisi.
Umeona hapa? Huyu sister alimfuata kwenye ndoto Sister Maria, akamwambia, kamwambie mama mlezi amwambie padri wangu muungamishi Padri Rospond anitolee nia ya misa pamoja na sala tatu za mishale.
Okay.
Maria Faustina anasema hakutii. Aliwaza hii ni ndoto au sio ndoto, ni kweli au si kweli, akaamua kuacha. Lakini anasema alikosa amani moyoni. Anasema kesho yake akakutana na huyu sister marehemu kwenye ushorobo. Kwenye ushorobo ni kwenye koldo.
Ndio.
Na akamuomba tena, na Maria Faustina anasema alinilaumu kwa kuwa sikwenda mara moja Kama alivyomwagiza. Maria Faustina anasema nilijawa na wasiwasi sana rohoni mwangu, akakosa amani kabisa, kwa sababu unakutana na marehemu kwenye korido. Ehe, na anakusii kwenda kufanya yale ambayo alikuagiza. Maria Faustina anasema sasa mara moja aliamua kwenda kwa mama mkuu kumwelezea ya yule sista, na yule sista alikuwa ni wa pale. Sawa.
Ndiyo.
Maria Faustina anasema baada ya kuombewa ile nia ya misa na zile sala tatu alizoomba za mishale, Maria Faustina anasema mara moja kwanza yeye amani ilijaa katika moyo wake. Alafu baada ya siku tatu huyu sista alienda kwa Maria Faustina akamwambia, Sister Maria Faustina, Mungu akulipe.
Okay. Krakow.
Mungu akulipe mean what? Umetimiza yale niliyoomba.
Ndio.
Ehe. Sasa nadhani kashatolewa toharani, amekuja kushukuru.
Akurudishia. Ndio.
Kwa hiyo neema nyingine ambayo Bwana Yesu alimjalia Sister Maria Faustina, alikuwa anawasiliana na marehemu toharani.
Okay.
Alikuwa anaongea nao, alikuwa anawaona.
Sasa.
Si unaona kama huyu akaamua kuja akutane naye kwenye korido. Ehe. Na alikuwa, si unaona, hakutimiza yale aliyoombwa. Anasema amani, akapata wasiwasi mwingi rohoni, akakosa amani. Lakini baada ya kutimiza yale ambayo ameombwa, kwanza yeye amani ilijaa rohoni mwake, alafu na sister baada ya siku tatu akarudi tena kumwambia Sister Faustina, Mungu akulipe.
Okay.
Kwa hiyo hata sisi pia jifikirie tu, ingia ndani ya roho yako kwamba kama una wazazi, una ndugu, jamaa, alafu unapita mwaka hujawahi kuwatolea hata nia za misa, unakosa amani, unajua.
Haiwezekani ukawa na utulivu.
Unakosa amani.
Yeah.
Ehe. Kwa kama hatuna neema ya kuturudia kutuambia Mungu akulipe au asante kwa kutimiza mapenzi ya Mungu, sisi tutimize yale tunayotakiwa kufanya.
Kabisa.
Tuwaombee. Tukiwaombea sisi tunapata amani moyoni.
Sasa.
Alafu na wao Mungu anawajalia huruma yake.
Na hii kanisa imeelekeza, wanamsikiliza baparoko wetu nia za misa, lakini pia kwa sala binafsi.
Yes.
Baba yetu, Salamu Maria, atukuzwe Baba mara tatu. Sali Baba yetu tatu, Salamu Maria tatu, atukuzwe Baba. Pia umesali kwa nia ya Baba Mtakatifu.
Okay.
Yes, katika kipindi chote hiki.
Okay.
Ina maana kubwa. Kwa nadhani kuna kitu pia kinaelekezwa kuhusiana na hii na ina baraka kubwa sana.
Okay. Ujumbe ni kuwaombea roho za marehemu walioko toharani.
Yeah.
Kwa sababu Maria Faustina aliona Yesu alipelekwa pale, aliona wanasali sana kwa bidii, lakini sala zao haziwasaidii. Sisi ndo sala zetu zitawasaidia wao kutoka pale. Anayetuandikia ni Sister Maria Faustina ambaye Bwana Yesu alipenda afike pale, aone, aongee nayo, aongee na roho za marehemu toharani, alafu Bwana akamruhusu aandike kwa ajili yetu pamoja na vizazi. Twende tokeo lingine.
Tuendelee.
Tuendelee. Maria Faustina anaendelea kutuhadisia, anatuambia jioni moja, mmoja wa masista waliofariki ambao alishawahi kunitembelea mara kadhaa,
Ndio.
anasema alinitokea. Mara ya kwanza nilipomuona alikuwa katika mateso makali sana. Kisha taratibu yale mateso yake yakamuisha. Ndipo akang'ara kwa furaha na akaniambia kuwa tayari nimeingia mbinguni. Unaona connection ambayo Mungu aliiweka Maria Faustina na roho za marehemu waliokuwa toharani. Huyu sista akamwambia Maria Faustina, tayari nimeingia mbinguni. Aliniambia kuwa na Mungu alitesa nyumba yetu kwa masaibu kuwa mama mkuu wetu Michelle alijitia katika mashaka kwa kutoamini yale niliyomweleza kuhusiana na ile roho, na zaidi Kwa ishara kwamba yule sista amefika mbinguni sasa hivi, basi Mungu anaibariki tena nyumba yetu. Ndipo aliponikaribia yule sista, akanikumbatia kwa dhati na kusema, napaswa kwenda sasa. Anamuaga.
Okay.
Ehe. Anasema nilielewa, Sister Maria Faustina anatuambia, nilielewa jinsi hatua tatu katika maisha yetu ya kiroho yameungana pamoja. Yaani ndo kusema maisha ya duniani, maisha ya toharani na maisha ya mbinguni, ushirika na watakatifu.
Okay.
Upo.
Havitenganishwi.
Havitenganishwi. Umeelewa hapa kaka Gao?
Umeelewa? Nakuelewa.
Umeelewa?
Mambo makubwa.
Ehe. Sister Maria Faustina aliunganishwa na roho walioko toharani kuwaombea waje wamuombe, atoe sala, atoe nia za misa kwa ajili yao, na wakiwa wanakwenda mbinguni wanakuja kumpa taarifa
kwamba tayari
yes.
Tushavuka.
Nzuri sana Kagao. Anasema Sister Maria Faustina, ona sasa kitu ambacho tutapata tusipowaombea hawa roho.
Ndio.
Hapa Maria Faustina anasema si alimuona huyu sister mwanzoni, alikuwa anamuona katika mateso makali, na kisha taratibu yale mateso yake akawa yanapungua.
Ndio.
Yanapungua. Anasema mwisho huyu sister akang'aa kwa furaha na kuniambia kuwa alikuwa tayari mbinguni. Sawa. Maria Faustina anasema Mungu aliitesa nyumba yetu pale alipokuwa anakaa Mtakatifu Maria Faustina, konventi ya masista. Aliitesa nyumba yetu kwa masahibu, kwa kuwa mama mkuu wetu Michelle alijitia katika mashaka kwa kutoamini yale niliyomwelekeza kuhusiana na roho hii ya sista. Maria Faustina mwanzoni alimwelekeza, namuona sista fulani katika mateso makali, ina maana tumuombee, lakini mama mkuu Michelle hakuchukua hatua.
Kama alipuuzia hivi.
Ehe. Hakuchukua hatua. Kwa lakini Maria Faustina akawa anaelezea jinsi anavyomwona yule sista katika hatua zake za mateso, lakini mama mkuu hakuchukua hatua. Alafu sasa kwa vile hakuchukua hatua, Maria Faustina anasema Mungu akaamua kuitesa nyumba yetu, ile nyumba ya waliokuwa wanaishi watawa. Na sasa baadaye mama mkuu lakini hakufanya makusudi, yeye alikuwa na mashaka, alikuwa haamini, na anasema alikuwa haamini ile roho ya yule sister. Maria Faustina anasema na zaidi kwa ishara kwamba amefika mbinguni sasa, ile roho ikaja kwa Faustina akiwa anang'aa yule sister, na akamwambia sasa hivi nimeingia mbinguni na Mungu ataibariki tena nyumba yenu, ile nyumba ya waliokuwa na kama sister convent yao. Maria Faustina anasema ndipo sister aliponikaribia na kunikumbatia kwa dhati na kusema napaswa kwenda sasa, anapaswa kurudi mbinguni.
Ndio.
Anasema Maria Faustina anatuambia nimeelewa jinsi hatua tatu za maisha ya kiroho yameungana pamoja, ndo kusema maisha ya duniani, maisha ya toharani na maisha ya mbinguni, ushirika wa watakatifu.
Okay.
Tulikopo duniani tunawaombea roho walikopo toharani wanaingia mbinguni. Wakiingia mbinguni hawawezi kutuacha, watatuombea.
Wanatuombea na sisi.
Kwa unaona jinsi tunavyounganika
Na tukiwa kwenye misa tunakuwa nao.
Tunakuwa nao. Maria Faustina alisema wakati wa misa takatifu tunakuwa na malaika na watakatifu tunasali nao. Na alikuwa anaviona vivuli vya roho waliokuwa toharani wanakuwa mbele ya altare wamenyanyua mikono juu, wanasubiria sisi tuwaombee kwenye sadaka ya misa takatifu. Kwao tunakuwepo sisi hapa tuliokuwepo duniani, wanakuwepo malaika na watakatifu, wanakuwepo na roho za marehemu waliokuwepo toharani. Maria Faustina hapo anasema ushirika wa watakatifu, wale tunaowaombea wanavyotoka toharani wanaingia mbinguni, wao wanatuombea sisi.
Sasa kuna kitu kinanijia, napata picha. Kuna baba, ingawa sitamtaja, mtu mkubwa kwenye kanisa, huwa anapenda sana kwenye sala kuwaombea marehemu. Yaani amesema labda tufungie kwa sala au sijui, lakini mwishoni ataweka ile kuwakumbuka marehemu.
Na si tuwaombee Kagame.
Yeah, kwa bidii. Sasa ndo napata naanza kuona kumbe hii ni kitu cha muhimu sana.
Cha muhimu sana. Bwana anataka hivyo na amemruhusu Sister Maria Faustina aliyekuwa anamuonyesha na kumweleza na aliyempa neema ya kuongea nao atuandikie.
Asante sana kwa hilo. Uliotaja Krakow hapo, maanake walitoka kule Warsaw akaenda Krakow kwenye nyumba yao nyingine, maanake mji ambao pia ndo wa Karol Wojtyla Joseph, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Yes. Yes.
Nchi ya watakatifu.
Asante. Tuombe.
Watuombee kwa kweli.
Watuombee. Tuendelee.
Sasa.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, anasema jioni hii sista mmoja aliyekuwa amefariki alikuja na kuniomba nifunge siku moja na kutolea mazoezi ya kiroho. Siku hiyo iwe kwa ajili ya sista huyo aliyefariki. Nikamjibu huyu sista, sawa, nitafanya. Umeelewa Kakagao? Maria Faustina, nimekuambia jinsi Bwana alivyomuunganisha na roho za marehemu waliokuwepo toharani.
Za marehemu, ndio.
Anasema jioni hii sista mmoja alimjia, sista ambaye alishafariki, akamwambia, Sista Faustina, naomba uniombee na ufunge siku moja na utoe mazoezi ya kiroho kwa ajili yangu. Maria Faustina akamwambia nitafanya. Mwanzoni si nilikwambia Kakagao, tuombee marehemu toharani. Let's say naweza nikasema labda Jumanne na Ijumaa nifunge kwa ajili ya roho za marehemu waliokuwepo toharani. Huyu sista amekuja kumwambia Sister Faustina, naomba ufunge na ufanye mazoezi ya kiroho kwa ajili yangu.
Sasa.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwa Sister Maria Faustina kuomba, tunaomba utuombee msaada.
Msaada wa sala zake, maombi.
Ehe. Sisi kama hawaji kwetu tuwaombee, lakini tujue tuna jukumu la kuwaombea.
Tuna wajibu.
Wajibu wetu ni kuwaombea. Maria Faustina, hii ilikuwa ni neema yake kuwaona na kuongea nao. Siku moja Maria Faustina alisema, nimepewa neema kubwa sana na Mungu, na pia nimepewa mateso makubwa sana na Mungu. Neema kubwa sana na Mungu ni pamoja na hii ya kuongea na roho za marehemu waliokuwepo toharani. Wanakuja wanakwambia tuombee, fanya mazoezi ya kiroho, toa nia za misa, funga kwa ajili yangu. Sawa. Na Maria Faustina anatii, akitii zile roho zinarudi tena kumwambia Mungu akulipe, sasa naenda mbinguni.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo neema kubwa alipewa Mtakatifu Maria Faustina kuwaona na kuongea nao na aandike kwa ajili yetu. Sisi kama hatuwezi kuwaona na kuwasikia, lakini haya yawe ndo neema yetu sisi.
Yatusaidie.
Okay, yatusaidie. Okay, kumbe tunatakiwa tufunge kwa ajili ya roho za marehemu toharani, tunatakiwa kuombea nia za misa, tunatakiwa kusali sala za mishale kwa ajili ya roho za marehemu waliokuwepo toharani. Maria Faustina alisema, nimepewa neema kubwa na Bwana Yesu, pia nimepewa mateso makubwa na Bwana Yesu. Na Bwana Yesu wakati fulani alimwambia, hauishi tena kwa ajili yako duniani, bali kwa ajili ya roho maskini. Roho maskini tulikopo hapa duniani, hata walikopo toharani.
Kabisa.
Sawa.
Ukizungumzia sala za mishale, inawezekana kuna mwingine anaweza haelewi maana yake nini.
Zile sala fupi fupi.
Yaani ambayo unatoa mwenyewe.
Kuna zingine zipo kwenye vitabu.
Ziko kwenye vitabu.
Ehe, zile sala fupi fupi, sala za mishale.
Okay.
Kuna vitabu ambavyo nyuma kule kuna sala fupi fupi. Unaweza kusema nasali sala hizi fupi kwa ajili ya roho za marehemu toharani.
Okay.
Ehe, nasali ile sala ya Mtakatifu Getruda Mkuu kwa ajili ya roho za marehemu waliko toharani.
Sasa.
Ehe. Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina anatufundisha, na haya aliambiwa na Bwana Aandike kwa ajili yetu sisi tujue namna roho za marehemu wanavyopaswa, wanavyotakiwa kuombewa. Kwa njia ya mafungo, tufunge kwa ajili yao, tuwatolee nia za misa, tufanye matendo ya huruma ya Mungu, matendo ya huruma kwa ajili yao, tufanye mengi kwa ajili ya roho za marehemu walikopo toharani. Tukikusudia roho fulani ya mtu fulani, kama yeye yuko mbinguni, zile sala Maria Faustina ametuambia haziendi bure.
Sawa sawa.
Mungu anapeleka kwa roho zingine, atapeleka hata kwa watu ambao sisi hatujawahi kuwaona wala kuwasikia, hatuwajui.
Hatuwajui.
Sawa. Bwana Yesu kama alivyomwambia, unaishi si kwa ajili yako tena duniani, bali kwa ajili ya roho maskini walikopo duniani mpaka walikopo toharani. Ndio maana Mtakatifu Maria Faustina alikuwa akikutana na roho zisizomwamini Mungu, roho dhambi, alikuwa anawaka yale madonda ya Bwana Yesu ya mikononi, miguuni, ubavuni na taji la miba. Tena taji la miba ambalo Sister Maria Faustina alikuwa anavikwa na Bwana Yesu, anasema ile miba ilikuwa inagusa mpaka ubongo. Ehe. Unaona? Ehe. Kwa hiyo alikuwa haishi tena.
Maana yake linafanana na lile alilovikwa Yesu mwenyewe.
Yes.
Unajua wakati mwingine wengine nasema hata mimi nilikuwa sijafikia kuelewa mateso ya Yesu alikuwaje. Yesu aliteswa. Hakuna mfano wa mateso kama aliyopata Yesu.
Kwa hiyo Kaka Gau, tunajifunza na sisi tunapata mazoezi ya kiroho kwa kusoma haya ambayo Sister Maria Faustina alikuwa anaandika kwa amri ya Bwana Yesu na kwa nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Tuendelee.
Tuendelee.
Okay. Sister Maria Faustina anatuambia leo hii ni novena siku ya 8. Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, andika.
Wakati tuko kwenye Pasaka sasa. Yaani tuna Juma Kuu lile.
Tulia kidogo. Sikiliza kwanza.
Si ndo nauliza sasa. Soma au novena yake yeye mwenyewe, sio novena ile ya ambayo iko inayoanza Ijumaa Kuu.
Novena ya huruma ya Mungu.
Inayoanza Ijumaa Kuu.
Yes, novena ya huruma ya Mungu.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo, Siku ya 8.
Siku ya 8. Okay.
Hii novena Mtakatifu Maria Faustina alifundishwa na Bwana Yesu. Hapa si nimekuambia Kaka Gau, Mtakatifu Maria Faustina aliambiwa hauishi tena kwa ajili yako, bali kwa ajili ya roho maskini walikopo duniani na walikopo toharani.
Ndio.
Sawa. Sasa hapa Bwana anamwambia namna ya kuwaombea roho walikopo toharani. Bwana aliiweka hii novena siku ya 8.
Okay.
Sawa. Katika novena ile siku ya kwanza mpaka ya 9, ya 8 ni kwa ajili ya roho za marehemu walikopo toharani. Sister Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anaambiwa andika. Sawa.
Ndio.
Anaambiwa hivi, leo niletee roho ambazo ziko kwenye gereza la toharani, wazamishe katika kilindi cha huruma yangu, acha vijito vya damu yangu vipoze moto wao mkali. Roho hizo zote zinapendwa sana nami, wanafanya malipizi kwa ajili ya haki yangu. Nimekwambia Bwana alisema huruma yangu haihitaji haya bali haki. Baada ya Sister Maria Faustina kuonyeshwa hali ya gereza la toharani lilivyo, Bwana ikabidi amwambie huruma yangu haihitaji haya bali haki yangu. Kwa hiyo Bwana anaendelea kumwambia.
Endelea.
Okay. Okay.
Tuendelee.
Bwana anaendelea kumwambia roho hizo zote zinapendwa sana nami, wanafanya malipizi kwa ajili ya haki yangu. Ni katika uwezo wako utawaletea auheni. Chota rehema zote zilizomo ndani ya kanisa langu na wape kwa niaba yao. Laiti ungejua mateso wanayopata daima, ungetoa matendo ya huruma kwa niaba yao kwa kulipia deni lao kwa haki yangu. Kwa hiyo Kaka Gau, wale wana deni ambalo wanalilipia toharani kwa haki ya Mungu.
Sawa. Bwana hapa anamwambia Sister Maria Faustina, chota rehema zote za kanisa langu kwa ajili ya roho za marehemu waliokuwepo toharani, kwa sababu wanalipia deni la haki yangu. Sawa.
Ndio.
Sister Maria Faustina anamwambia Bwana Yesu, E Yesu mwingi wa huruma, wewe mwenyewe ulisema kwamba unatamani huruma, na hivyo mimi naleta katika makao ya moyo wako wingi wa huruma roho zote zilizomo toharani, roho ambazo zinapendezwa sana nawe, lakini lazima kwanza wafanye malipizi ya dhambi zao kwa haki yako. Basi chemchemi ya damu na maji ambavyo vilitiririka kutoka kwenye moyo wako viuzimishe ule moto wa mateso uliokuwepo toharani. Ni mahali ambapo nguvu ya huruma yako inatukuzwa. Toharani ni mahali ambapo nguvu ya huruma ya Mungu inatukuzwa. Maria Faustina anasema kutoka joto la kutisha la moto wa utakaso unainuka wingi wa huruma yako, e Yesu, na wanapata faraja, burudisho na tulizo katika mto wa damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo wako mtakatifu. Sister Maria Faustina anasema, Baba wa milele, ziangalie kwa huruma roho za marehemu wanaoteseka toharani, ambao wamefunikwa katika moyo wa huruma wa mwanao mpenzi sana Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya mateso makali ya mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo na uchungu wote ambao roho yake takatifu ilifurika. Onyesha huruma yako kwa roho ambazo ziko chini ya uangalizi wako wa haki. Waangalie si kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kupitia madonda yake Yesu mwanao mpenzi. Kwa maana tunaamini kabisa kuwa wema wako na huruma yako havina kikomo.
Wema wako na huruma yako havina kikomo.
Havina kikomo.
Naam, ni Areta Leonard Simon, lakini ndo tunamaliza hivyo. Tuwashukuru wenzetu Meki Makali, tumshukuru Sylvester Ndomba, tumshukuru Stadius Rugaba, shukurani pia kwa Sister Leonora John Nganunga.
Tunamaliza. Muda umeisha. Kagao.
Mimi ni Gauden Sierra. Asante wewe. Nearer to the bone the sweeter the meat becomes. Kadiri unavyokaribia mfupa nyama inazidi kuwa tamu. Unanogea hapa mambo mengine hadi mara nyingine, wakati mwingine, mtazamaji, maswali ni mengi na tutayaweka vizuri. Tutakuwa na kipindi cha kuyajibu maswali haya kabla hatujamaliza msimu huu wa kuwakumbuka marehemu. Asante sana mtazamaji.
Kakagao. Kakagao.
Naam.
Haya maswali tutakuwa na padri wiki inayofuata.
Yeah.
Tutajibu na padri.
Tutawekea vizuri.
Sawa.
Nadhani itakuwa vyema.
Naomba wape ahadi hiyo.
Sawa. Sawa.
Maswali nitajibu mimi, atajibu na Padri Innocent Nzaro.
Usijali.
Yes.
Tufunge kwa sala.
Tunaukimbilia
ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, tuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Maria mama wa Mungu, Mama mtakatifu wa Mungu, mama wa familia zetu, Mama afya ya wagonjwa, Raha milele uwape Bwana, Marehemu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani ya Kristo.
utuombe. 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 na mwanga wa milele uangazie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Tumaini Media, watie moyo nduguzo.
Amina.
Okay.
Kaka, naomba nisome maswali.